Shaffie amefunguka kwa uchungu zaidi kuhusiana na sababu ya kuweza kunyang'anywa bidada, sababu ya kuweza kunyang'anywa mke, kwa sababu miaka 5 ilikuwa imetosha kabisa kwenye uhusiano na ilikuwa ni muda rasmi wa wao kuweza kufunga ndoa. So reason behind ni nini? Shaffie anasema kwamba ni familia yake imemkataa kisa pesa. Lakini watu wajiuliza kwa nini yani kisa pesa? Najua kuna kitu nyuma ambacho alikifanya Shaffie Brand ndio kilipelekea moja kwa moja familia hizo kumkataa, lakini lengo la pesa wameweza kuunganisha tu pale. Sababu ndoa sasa hivi bana hazihitaji pesa, bali inahitaji tu mtu uweze kumhudumia inavyotosha. Je, Shaffie hawezi kumhudumia bidada kwa sababu comedy inamlipa kwa namna fulani ama nyingine? Sasa Shaffie amekuja kufunguka bana reason behind, ukiachana na ile pesa, pamoja na familia pia imefunguka reason behind ukiachana na ile pesa ambayo ipo. Swali ni kwamba kuna kitu gani ambacho alikifanya Shaffie nje ya ile pesa ambayo ipo? Mimi nikwambia karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa hujachelewa kabisa. So tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza hilo neno hapo chini limeandikwa subscribe and then turn all notification ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So moja kwa moja bana, kumbe kuna reason behind. Kile ambacho kinatokea ni kwamba Shaffie Brand alihusika kuweza kuingia kwenye mchakato mwingine wa kuweza kupata penzi jipya. Sasa kuna sababu ambazo zimeweza kutajwa na familia, lakini sababu kubwa na ambayo ipo hadi sasa hivi ni kwamba Shaffie Brand hana pesa. Sasa najiuliza sana, Shaffie Brand hana pesa, ndio sio tajiri, lakini hakosi pesa ya kulipa kodi, hakosi pesa ya kuweka gari mafuta, hakosi pesa ya kununua nguo, hakosi pesa ya kula na hakosi pesa ya kuweka akiba, kwa sababu comedy inalipa kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia views Facebook, ukiangalia views Instagram, views kwenye issue nzima ya matangazo, ukiangalia views kwenye upande wa YouTube. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Shaffie ana maisha magumu ambayo yatamfanya yaweze kushindwa kuishi kwenye ndoa, lakini reason behind hadi ikapelekea familia kuweza kuzungumza na kusema kwamba eti wao wamehusika kuweza kufanya hivyo kwa kuwa tu bidada bana hatakiwi kuishi sehemu ambayo kuna mateso makubwa sana, na pia Shaffie hana zile pesa ambazo zitatosheleza moja kwa moja kuweza kumfanya aweze kumkea ama kumpa mahitaji yake ya msingi bidada kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa bana, ukiachana na pesa, Shaffie Brand wamemkataa kwa kuwa yeye ni muhuni sana, yani hana ile nature ya kuwa miongoni mwa watu bora, na pia inaonekana zile style ambazo anazo, alivyonyoa, alivyosuka dread, mambo anayofanya, yani wameichukulia ile comedy yake anayoifanya ndo kama maisha ya uhalisia, huku ni tofauti kabisa na vile ambavyo ipo. Inamuumiza sana, inauma sana, lakini ndo hivyo, familia yake haijachukua kipengele cha pesa peke yake, bali imechukua tena kipengele cha tabia nzima kiujumla, huku akifananisha kwamba pesa ambayo ipo haiwezi kutosha kuweza kumpa mahitaji ya msingi mtoto wao, na hivyo sababu kubwa zaidi ya kuweza kumpiga chini Shaffie Brand na kuweza kumtafuta mtu mwingine ni kiwango cha pesa ambacho Shaffie Brand anacho. Lakini sasa nakuja kwako na kuuliza swali rahisi sana na simple and clear kwamba hiki kitu kinawezekana kweli? Yani kisa tu pesa na sio kwamba Shaffie hana pesa. Yani Shaffie kabisa ana kazi anafanya, na mwisho siku ile kazi inaweza ikamfanya yeye akamfungulia biashara hata mke wake. Hawezi kushindwa kumfungulia duka la nguo, kumfungulia au duka la vipodozi, hawezi, kwa sababu tuseme kwamba comedy sio kwamba haina pesa kihivyo. Ukiangalia kina Leonardo sasa hivi wanapiga pesa kupita kwenye comedy, japo ni rate tofauti na Shaffie, lakini sawa, kila mtu anaweza kuboresha content zake na maudhui yake. Shaffie akapata tangazo Instagram, akawa ambassador wa kampuni fulani, pesa lazima itapatikana. Lakini kwa nini wamemkataa? Wao wanataka maisha gani mazuri? Je, tangu bibi yule demu wake na Shaffie Brand anakuwa ameishi maisha fulani ya kifahari ama vipi? Na vipi kuhusiana na hii miaka 5? Sizungumza yote, lakini turudi kwenye pointi. Miaka 5 yote kwa nini waliruhusu kuweza kukaa naye na kwa nini walimkubalia kwa mwanzo? Na lazima alivyoanzisha uhusiano wake alienda moja kwa moja na kueleza familia yake kwa kile ambacho kinaendelea, na walimkubali baada ya kuweza kutaja kwamba familia yetu sisi ni watu wa aina fulani na sisi tunataka kitu fulani. Na Shaffie Brand akasema mimi ni mtu wa aina fulani na mimi kazi yangu ambayo nifanya ni kitu fulani. So hapo sasa itakuwaje na kwa nini walimkubalia kuendelea kuishi na binti Yao ndani ya miaka 5, alafu anakuja kumpokonya kwa sasa hivi, kitu ambacho so painful, kitu ambacho kinauma sana, kitu ambacho kinapelekea maisha ya sasa hivi yaje kuwa magumu sana tena sana. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni kibaya zaidi, kwa kuwa tayari kitu ambacho kipo ni danger kwenye maisha yake pamoja na maisha ambayo anaishi kwa sasa. Sasa imagine wewe umempenda mtu kwa muda wote huo miaka 5, mnaishi vizuri, alafu bado inakuja inatokea muda mchache kuelekea kwenye ndoa yenu mambo yanatokea kama haya, kwa maana tayari wanakutobolea, wanakuondoa kwenye ile list ambayo ulitakiwa uwepo. Hii ingekuwa nzuri zaidi kwako ama hii ingekuwa mbaya zaidi kwako, kwa kuwa tayari wameshakuharibia maisha yako ambayo yapo. So sababu kubwa bana, ukiachana na Sasampa, mwanetu Shafii Brand ajitafute sana, kwa maana atafute sana pesa ili mradi mujue kile kinachoendelea. Bila ya hivyo mambo yatakuja kuwa ni magumu sana, kwa sababu kila mwanamke ambaye ataweza kuingia kwenye ile issue basi lazima itakuja kuwa danger zaidi kwake, kwa kuwa tu vitu haviko tayari na vitu haviko sawa kabisa. So endelea kufuatilia, endelea kuelewa kile ambacho kinatokea na hili zito kuhusiana na Shafii Brand. Unamshauri nini? Ni sababu kweli ni pesa ama kuna reason behind ambayo iko nyuma? Kama sio pesa basi kuna nini kipo nyuma? Kuna sababu nyingine ambayo ipo na ni sababu gani? Endelea kufuatilia hapa ili mradi mimi nikujuze kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu updates na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kipo kwa Shafii Brand pamoja na mambo ambayo yanaendelea sehemu zingine, basi mimi nitakujuza moja kwa moja, kwa kuwa sina yana kabisa, ni muda rasmi wa kujuana kila kitu ambacho kipo. So endelea kufuatilia channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kwa sababu kuna update nyingi zaidi nitakuletea kuhusiana na Shafii Brand pamoja na taarifa nyingi zaidi na zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo utapata uchambuzi wa kina zaidi na sehemu pekee ambayo utaweza kupata mambo mengi na madini yanayohusiana na uchambuzi mbalimbali pamoja na analysis ya kutosha zaidi. So see you next time. Hii ni Bongo Recap. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na zaidi. Kwa sasa sina la ziada. See you next time. Ciao.